Tanzania kiongozi wao wa mwanzo akasema saa maadui zao ni wangapi? Watatu. Maradhi yakiwemo. Na unapenda kufa? Kwa nini? Limadha tuhibbu hadhihi salasa wannasu yakrahunaha? Kwa nini unapenda hivi vitatu na watu wanavichukia? Msikilize Abu Dharri anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi. Inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi, mimi napenda njaa kwa sababu pale ninapokuwa na njaa moyo wangu unakuwa mlaini, mkarimu, unakuwa raqiq, mpole, na kuwa mwadilifu nikiwa na njaa kuliko nikiwa na shibe na kuwa jeuri. Wewe mtizame mtu alioshiba na alikuwa na njaa, na usipate tabu. Sasa hivi una njaa, umeona umekaa hapa kimya. Mimi nina hakika ukifuturu nikiweka darasa hili hapa ukai hivi. Tuweke hili darasa leo baada ya kufuturu, mtakuja? Amuji, mshapata nguvu ya kutembea saa hizo. Hiyo isha yenyewe haiswaliwi hapa watu wakishafuturu. Allah, inna lillahi. Kwa hiyo anaeleza ukweli Abu Dharr, mimi napenda njaa kwa sababu ninavyokuwa na njaa huwa mpole. Nikiwa na njaa nakuwa na heshima, nikiwa na njaa nakuwa mwadilifu, nikiwa na njaa napenda hata kuswali. Hivi watu wanajaa msikiti, kumbe wakichangani mdogo huu. Mimi nilikuwa naona bonge la msikiti, kumbe njaa imejaza msikiti, watu wamejazwa na njaa. Abu Dharr anasema ukweli, inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi, mimi napenda njaa sana kwa sababu ninapokuwa na njaa mimi moyo wangu unakuwa hivyo raqiq. Haya, na kwa nini unapenda kuumwa? Akasema wa uhibbu almaradha liannani idha maridtu khutwa khataya, napenda kuumwa kwa sababu umesema mwenyewe nikiumwa madhambi yangu yanafutika. Wagonjwa wale jamani, wote wale hufutiwa madhambi kwa ile kuumwa tu. Na mtu akiumwa sana akitoka pale kasafishika, ili mradi tu kasubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum, sio kaumwa huko analalamika, fulani huyo mursalina kaniroga, kwa sababu mimi na yeye tunaswalisha. Hii sio. Unaumwa lakini unajua Mungu ndio aloleta maradhi yale, unatafuta tiba zako, lakini umesubiri. Sawa, unajua hii ni qada'un wa qadarun min Allah, basi madhambi yanafutika. Abu Dharr anasema wa uhibbu almaradha liannani idha maridtu khutwa khataya. Na kwa nini unapenda kufa? Akasema naam ya Rasulullah, wa uhibbu almauta liannani idha mittu laqitu rabbi, napenda kufa kwa sababu najua nikifa naenda kukutana na nani? Na Rabbi. Katumia neno rububia, nakutana na Bwana wangu mlezi. Mimi napenda kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia ya kukutana na Mungu ni kufanyaje? Mungu atujalie katika hao. Nasema tena, ukiwa unaishi, ndio maneno hayo yote yamekuja kuanzia hapo. Ukiwa unaishi na unajua kwamba one day yes utakutana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaishi kwa insafu, kwa uadilifu, kwa uchamungu. Lakini kama unaishi unajua haya hayapo, ni bahati mbaya. Mtu aliokufa unaulizia sababu, mbona kafa? Kagongwa na gari. Ukijitizama wewe uko maskani unacheza zuna, ndio unajidai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, taimu yote tu utakufa na sio lazima sababu. Sawa sawa, eh? Maneno yanatoka fa ilaina yurjaun, yurjaun, eh? Akaendelea Mwenyezi Mungu kumwambia, kumpa taslia Mtume Muhammad, kumpa taslia. Taslia maana yake nini? Kumliwaza. Haya yanayokupatapata haya yanayo, umepigwa, umetukanwa, umeitwa majununi, umeitwa chizi, umeitwa mchawi, saa ingine umefukuzwa mji uliozaliwa ukahamia huko Madina.
Haya yote wewe sio wa mwanzo. Ndio Mungu anasema walakad arsalna rusulan min qablik, tulishawatuma mitume kabla yako. Minhum, baadhi yao, man kasasna alaik, wapo wale tuliokusimulia habari zao na yaliyowapata. Wa minhum, na baadhi yao, man lam naqsus alaik, wako wengi tu ambao hatujakuhadithia. Wapo katika mitume tuliokuhadithia, lakini wengi sana hatujakuhadithia. Na aliohadithiwa ni mitume 25 tu. Sawa, ni 24 na wewe ni wangapi? Wa 25. Kahadithiwa mitume 25, 24 tu. Ameipokea hadithi Imam Ahmad kutoka kwa Abi Dharri, huyu tuliomtaja, anasema siku moja, qultu ya Rasulallah, nilimuuliza ewe mjumbe wa Mungu, kam adadul anbiya, ni ngapi idadi ya manabii? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mi'atu alfin wa arba'atu wa ishiruna alfa, mi'atu alfin wa arba'atu wa ishiruna alfa. Abu Dharri anajibiwa na Mtume Muhammad, anasema mitume yote ni 140,000 na 24,000, 120,000. Kwa hiyo wale 24 wale waliotajiwa, nyuma yao kuna wangapi? Kuna 400,000 na jamani, hesabu hamjui jamani, hamjui hesabu. Mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni 24, ukichanganya na yeye mtume inakuwa 20, lakini yote full completely ni 124,000. Kwa hiyo ukitoa hiyo 25 pamoja na yeye mtume iliyotajwa mnamo Qur'ani, iliyobaki mingapi? 99. Huyu ka 124,000 ndio iliyotajwa mitume yote. Katika hiyo ar-rusul ni 315, maana kuna nabiyu na rasul. Ndio mmeshindwa tena, ndio mmeshindwa. Najua mnaona haya mpaka mtoe simu zenu. Yaani sasa hivi vichwa vyetu vimekuwa havina kazi, kila kitu simu. Kajisemea Habib Ali bin Ahmad al-Badawi anasema, nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuksanuhu fi izdiyadi fafihi bikathrati maktarauhu swara uqulu nasi takhdha'u liljamadi. Hamjui eh? Ndio maana mnapigwa. Waislamu bwana, elimu yao kubwa ni kuhesabu, na mtu anayejua hesabu bwana achana naye, ila akikaa hivi basi anakuua sasa hivi.
123,975.
Mnagombana bado
Hapana. 23,975. Na yeye yumo. Mwenye yumo manake. 123,975. 75. Ukijumlisha 25 pale na mwenye yumo.
Kwa sababu na yeye si yumo, yumo. Mswalini Mtume Muhammad. Pigeni hesabu, kwa sababu hesabu ni katika elimu zenu. Litaalamu adada sinina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema someni sana mirathi, kwa sababu fa innahu awwalu ilmin yufqadu. Fa innahu awwalu ilmin, anasema someni sana mirathi kwa sababu ndio elimu ya mwanzo itakayo ondoka duniani. Na mirathi ni hesabu tupu, kama huna hesabu huwezi kujua mirathi. Na Waislamu wote hamjui elimu ya mirathi, na ndio maana watu wakifa mnakimbilia mahakamani, mnaacha yale mafungu sita yaliyotajwa katika Qur'ani.
Na nyimbo zenu mnaimba, tutatoana roho kwa mali ya marehemu, tutatoana roho kwa mali ya. Kwa nini mtoane roho wakati Mungu keshagawa? Kwa sababu watu hawajui hesabu. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tuliwapeleka mitume kabla yako na wakayapata matatizo kama wewe. Minhum, miongoni mwao, hiyo min ya tabiidhi Minhum man qasasna alaika, baadhi yao ni wale ambao tumekusimulia habari zao. Wa minhum, na baadhi yao, man lam naksus alaik, ni wale ambao kwamba hatujaku wa rusulan qad qasasnahum alaika min qablu wa rusulan lam naksus alaik, Suratun Nisa pia ametaja haya kama hiyo. Kwa hiyo mitume yote ni 124,000. Katika hiyo 124,000 rasul ni 315, 315 mitume 315 manabii waliobaki. Nini tofauti ya mtume na nabii? Kuna tofauti sana katika watu wa kitauhidi. Wengine wanasema nabii ni yule mtu aliyopokea wahi hata kama hajaamrishwa kufanyaje, kuufikisha kwa watu wake. Rasul ni yule aliyopokea wahi na akaamrishwa kufanyaje, kufikisha. Hawa watu wa tauhidi wengine wanasema hivyo. Wengine wakasema hapana, rasul ni yule ambaye ametumilizwa pamoja na kitabu. Nabii ni yule ambaye katumilizwa hakupewa kitabu, bali anatumia kitabu cha mwenziwe aliyotangulia kabla yake au waliokuja wakati mmoja. Kwa sababu kuna nyakati zinginezo, kipindi kimoja Mwenyezi Mungu ana mitume miwili, mitatu mpaka mitano. Ukisoma katika Qur'ani utaligundua hilo. Katika wakati mmoja kuna mitume zaidi ya mmoja. Sijui tunaelewana? Na wanakutana, wanatembeleana. Wewe ukifuata kisa cha Nabii Allah Lut utaona alikutana na mmoja katika nabii. Sawa sawa. Sasa rasul hawa wa pili wanasema ni yule ambaye alitumwa na kupewa kitabu kama vile Mtume Muhammad. Umeelewa? Nabii ni yule ametumwa tu, hakupewa kitabu chake, anatumia kitabu cha wenziwe waliotangulia au wale waliokuja nao wakati mmoja. Sawa sawa. Na hii ya pili ndio naipenda sana mimi kuliko ile ya mwanzo ya kwamba nabii ni mtu ambaye amefanyaje, amepewa wahi lakini hakuamrishwa kuufikisha. Sasa maana yake ni anao tu yeye, hakutumwa kuufikisha. Japokuwa kauli hiyo ipo ukisoma vitabu vya tauhidi, sawa, ni kwamba wake yeye tu wahi yule ana ukwaa unabii. Inshallah tusomeni tauhidi pia. Kwa hiyo kuna mitume ambayo mingi tu, mingi ilitangulia hapa duniani, wala tusijione sisi ndio wajanja wenyewe. Nini maana yake kuleta hii walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naksus alayk? Hii watu wa balagha wanaita tashbihu dhimni, tashbihu dhimni. Sawa sawa, hii inaitwa tashbihu dhimni, kwamba haya yanayokupata usione ajabu, wako wenzio pia kama wewe walipita hapo na wakakumbana na hayo. Kwa hiyo sio ajabu. Watu wa lugha wanaosoma balagha wanayo vitu kama hivyo. Na ukitaka kujua tofauti ya tashbihu dhimni na zile zingine ni kuonyesha neno la Kiswahili. Kama unabisha au kama huelewi, lazima utie neno kama hilo. Kama ile neno tulilosoma juzi, mmoja akamwambia mtu wa intafukhil anama Fa anta minhum fa innal miska ba'dhu damil ghazali. Hata kama utawashinda watu, wewe ni katika watu. Inawezekana kweli ni washinde watu na mimi bado ni mtu, ndio. Fa innal miska ba'dhu damil ghazali. Ukileta jumla kama hii ndio unagundua hiyo nini? Tashbihu dhimni. Walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi raghamu. Mtu mmoja aliwajibu watu anasema, walastu minhum bil aishi fihim, mimi si katika wao kwa sababu naishi nao, lakini mimi sio katika wao. Inawezekana ukaishi na watu na usiwe katika wao. Unaishi na watu lakini usiwe kama. Inawezekana unaishi na wavuta bangi na wewe si mvuta bangi, unaishi na mashehe na wewe si shehe, unaishi na matajiri na wewe si tajiri. Inawezekana. Ambia naam. Fa inna ma'dinu dhahabi arraghamu, kwa sababu makazi ya dhahabu ni mchangani. Dhahabu inakaa wapi? Kwenye mchanga. Kwa hiyo nayo mchanga ni dhahabu, bali mchanga mchanga, dhahabu ni, lakini vinaishi pamoja. Kwa hiyo unaweza kuishi na watu sio katika wao. Unaishi kabisa, unaonekana uko katika dimbwi dimbwi la watu fulani, mpaka mtu asema yule umjui, ndo hao hao. Ya, sio katika ile maadinu dhahabi raghamu. Na saa nyingine kakaa pale kwa lengo lake maalum. Mimi kulikuwa na sehemu fulani nakaa sana, na watu walikuwa wakinilaumu sana, mbona kaa yule pale, mbona kaa pale. Nilikaa hapo miaka 6 kwa kuhesabu miaka, kabla sijakuja hapa msikitini nilikuwa nakaa hapo kwanza, nakaa sana. Alafu ikifika na nilikuwa nakuja hapo saa 9. Saa ngapi? Nilikuwa nasomesha kule kwetu mpaka saa 8:30. Nikiamka target yangu maskani hiyo nakaa. Natia story mpaka watu wakawa wanajua ukimtaka Walidi kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi yuko hapo. Wengi mlikuwa mnaniona pale. Nimekaa pale kwa muda wa miaka 6. Ikizamia alasiri nakuja hapa. Baada ya kuswali narudi tena pale. Natia story maskani. Magharibi nakuja hapa. Nikishamaliza narudi pale. Natia story mpaka isha nakuja hapa, kisha naondoka. Kwa muda miaka mingapi? Watu wengi walilaumu, wah, Walidi yuko pale, anakaa na wale, anakaa na wale. Kumbe mwenzao nilikuwa na target yangu maalum, walakin maadinu dhahabi nilivyohakikisha imemalizika ile, mpaka leo unioni napita tu. Asalamu alaykum. Lengo langu ilikuwa wale watu pale, ilikuwa kila nikija msikitini na waona wao wamekaa pale, wanauza machungwa, mbona waswali na wao wengi ni Waislamu. Nilivyomaliza nikahakikisha wengi wameingia msikitini, wengi karibu wote wote. Na katika hao alikuwa huyu mmoja Mkristo, huyu na jina lake nalijua, yule hajawahi kuingia msikitini, Mungu hajamuonyesha nuru mpaka sasa hivi. Lakini ukianzisha kitu chochote katika Qur'ani anasoma mpaka hii Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja, naye anaitikia Allahu ya Allahu ya Allah, lakini Mkristo. Utaniweza mie?